Kwenye masuala ya siasa, mwenyekiti wa chama cha KANU na seneta wa Baringo Gideon Moi ameendelea kupigia debe mchakato wa BBI, akiwarai wakazi wa Githunguru katika kaunti ya Kiambu kuisoma na kuielewa kabla ya kufanya uamuzi mwafaka. Moi aidha ameongeza kwamba chama cha KANU kiko mbioni kutafuta marafiki wengi wa kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Moi alikuwa akizungumza katika hafla ya kutawazwa kwa Paul Njenga Kinyenje kama kasisi wa kanisa la AIPCA hapa jijini Nairobi.
Tulizunguka na tukapitisha regulations ambazo minister alikuwa ameleta kuhusu majani chai, na nina imani kwamba wafanyakazi ama wakulima wote wa majani chai wamesaidika na hiyo regulations ambazo tulipitisha hapo majuzi. Na nilikuwa chairman tu kwa sababu ya kunyenyekea. Unajua serikali ilianzishwa na chama cha Jubilee. Sisi hapo KANU tulikuwa tu hapo hapo kidogo, hatukuwa ndani yake, hatukuwa tunapinga president, lakini tulipigia kura, lakini tulikuwa kwa chama cha KANU na tukanyenyekea hapo hapo. Sasa wakati wengine walisema kwamba wameform serikali, halafu tena hawataki hiyo serikali, wanataka kutafuta serikali ingine ya baadaye. Unaona, sisi wenye tulikuwa tunanyenyekea na hata sisi tukaangukia, ndio maana nikakuwa chairman kwa sababu ya kunyenyekea, unaelewa? Na leo niko na rafiki yangu Gideon Moi hapa, na hii chama ambaye tunajaribu kuendesha, chama cha KANU, ukifuatilia historia ya Jamhuri ya Kenya, hiyo ni chama ya Kiambu. Si ilikuwa ya Kiambu? Ilianzia wapi? Si ni watu wa Kiambu ndio walianzisha chama cha KANU? Hao wazee kina Mzee Moi na wengine walikuwa chama cha KADU. Lakini KANU yenyewe ni ya chama ya Kiambu. Sasa hiyo mzee wameendesha hiyo maneno, wakati walienda retire, Uhuru akashikilia na akashikilia mpaka mahali ikafika wakaform Jubilee. Na juzi tulikuwa na Uhuru wakati alikuja makumbusho ya mzee Moi, nikamuulize, nilipata yeye tu kwa kona fulani, nikauliza sasa president, hii naona hii Jubilee unaenda kumaliza term, bado uko na ile life membership yako ya KANU? Akasema iko. Na nino kidogo anarudi PO Box wapi? Nyumbani kwa chama cha KANU. Na huo upole ambao tuko nao kama viongozi wa chama cha KANU tumeikopi kutoka Mheshimiwa Gideon Moi. Mimi nikiwa hapa, hata kama mimi ni mjumbe nimechaguliwa, mimi ni mtu yake ya mkono. Na ukiwa mtu wa mkono wa mtu lazima uangalie mienendo yake vizuri. Angalie mood, ameamkaje leo, mwongozo amesemaje. Your job is not to second guess kwamba mimi unafika hapa nasema mimi ni mtu ya mkono, lakini ukienda kando unasema hapana. Rais akisema BBI una second guess.
I'm happy to be here. Niko na furaha kwa sababu ile ushirikiano hii kanisa ilikuwa na mzee hayati Moi. Mzee na hii kanisa walifanya mengi. Hii kanisa wakati wa enzo ya mzee walimsaidia mzee, walimsaidia serikali yake. Na ukiniona hapa unaniona nikitafuta hiyo urafiki, hiyo urafiki ambayo nyinyi ulikuwa mmeanza na mababu zenu na mzee, ndio sasa umeniona nimefika hapa. Tutafutane tena tuende ile safari ambayo nyinyi ulikuwa mmetembea na mzee. Mengi itakuja huko mbele. Leo ndio kutafutana.
Leo ndio kuona huyu ndio Gideon Kipsielei Moi, na vile wenzangu wamesema tutatembeleana huko nyumbani, huko mashinani. Leo tu ndio nyinyi utaenda utapatia ujumbe nyumbani kusema ako njiani, anakuja. So kwa mimi sina ile nitasema ati hivyo pale. Wenzangu wamenena yale ambayo yanatendeka kwa nchi, taifa letu la Kenya. Yangu ni kuwasihi, hasa ni wasii viongozi kwamba tupatie rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta nafasi, tupatie nafasi atende vyema kwa wananchi wa Kenya, tupatie nafasi amalize ahadi ambayo alikuwa amepatia Wakenya. Tukimkoroga sasa, atapata nafasi wakati gani? Tumpatie hiyo nafasi yake, itaisha 2022 August. Kiwanja itakuwa tayari basi kwa kila mtu, lakini until then tumpatie nafasi atende. We give him that opportunity. Mengi imetenda leo ya mambo ya BBI, amu kwa sababu hiyo ndio ile topic ambayo iko sasa kwa kiwanja. Assemblies wamefanya kazi yao. Umesikia wajumbe wamesema itafika kwao, watafanya yao. Alafu half time inaingia. Half time. Half time ni watu wanatoka, wananchi wanaingia. Sasa ndio kazi ya wananchi kucheza mpira. Na umesikia hiyo vitu itafika nyumbani, si nyinyi tasoma, si ndio? Na ukisoma na utaona uone kweli vile viongozi walisema na kweli tumesoma, ndio hiyo iko shida gani? Lakini hiyo nafasi ya nyinyi kusoma inakuja. Hiyo nafasi ambayo nyinyi itaingia kiwanja inakuja. Yetu tu ni kueleza nyinyi ujitayarishe kwa hiyo wakati. Someni.
Na mtazamaji wangu.